Hali gani mwanamichezo, popote ulipo, karibu tuweze kuangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye maiki ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa la Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kama dokezo viwanjani, takwimu viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na sasa tugeukie katika taarifa zetu tulizokuandalia, tukianza na dokezo viwanjani. Winga wa Manchester United Anthony Martial ni miongoni mwa wachezaji ambao naye amesema neno la thank you, ikiwa ni kauli ya kwaheri katika msimu huu ulioisha hivi karibuni. Nikimnukuu anasema, kwa hisia kubwa nipende kusema neno la kwaheri baada ya miaka 9 ya hapa klabuni. Ni wasaa mwingine wa mimi kuanza kurasa mpya katika soka langu. Tangu niwasili hapa klabuni mwaka 2015, imekuwa heshima kubwa kuvaa tisheti hii mbele yenu, mashabiki bora kabisa ulimwenguni, kwa kukabiliana na nyakati nzuri na ngumu. Upendo wenu na imani imekuwa ni chanzo kile cha motisha kwangu. Nipende kutoa shukrani zangu kutoka uvungu wa moyo wangu kwa vyote mlivyonifanyia, nyimbo zenu, motisha zenu na upendo wa klabu hii ni miongoni mwa kumbukumbu ambayo itaendelea kubakia ndani ya moyo wangu milele. Nipende pia kutoa shukrani zangu kwa wachezaji wenzangu wote, benchi la ufundi na watu wote katika klabu. Najivunia kuweza kutoa sehemu ya mchango wangu kwenu. Na baada ya Manchester United kushinda ubingwa wa taji la FA Cup, sasa watashiriki michuano ya Europa League msimu ujao, na Chelsea waliomaliza nafasi ya 6 wao wakishiriki mchuano wa Europa Conference League, na Newcastle ambao walishika nafasi ya 7 hawatashiriki michuano ya Ulaya. Namna maisha yanavyobadilika, tujifunze kuwa wanyenyekevu na wavumilivu katika kila hali. Hayo kando. Kwingineko tunaambiwa meneja wa Manchester City Pep Guardiola ameshinda tuzo ya meneja bora wa msimu wa ligi kuu Premier League nchini England msimu wa 2023-24. Pep Guardiola ambaye ameiongoza Manchester City kushinda ubingwa wa ligi kuu hiyo mara 4 mfululizo, sasa ameshinda tuzo hiyo mara 5 katika misimu yake 8 aliyokaa na The Citizen hao. Pia nyota wa klabu ya Manchester City Phil Foden, raia wa England, ameshinda tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu England msimu ulioisha hivi karibuni wa 2023-24. Foden amefunga magoli 17 na kutoa assist 8 kwenye ligi kuu mpaka sasa msimu huu ulioisha, na tuzo hii ni kwa mara ya kwanza Foden anashinda, na pia ni kwa mara ya 5 mfululizo inachukuliwa na mchezaji kutoka klabu ya Manchester City. Msimu wa 2019-20 Kevin De Bruyne alishinda tuzo hiyo. Msimu wa 2020-21 Ruben Dias akishinda, 2021-22 Kevin De Bruyne tena akishinda tuzo hiyo, 2022-23 Erling Haaland akishinda tuzo hiyo, na msimu huu wa 2023-24 Phil Foden akishinda tuzo hiyo. Na msimu mpya wa ligi kuu Premier League, yaani msimu wa 2024-25 unataraji kutimua vumbi tena hapo Agosti 17 mwaka huu 2024, na unataraji kuisha Mei 25, 2025. Orodha ya makocha wa Chelsea tangu umiliki mpya wa bosi wa Kimarekani achukue hatamu Juni 2022, Mauricio Pochettino amefanikiwa kuiongoza klabu hiyo michezo 51, Graham Potter michezo 31, Frank Lampard michezo 11, Thomas Tuchel michezo 7, Bruno Saltor mchezo 1, na Enzo Maresca ambaye ndio ameshika gurudumu hili kipindi hiki cha likizo ya kujiandaa na msimu mpya. Wacha tumuone na yeye atawapa wanachokitamani au atatimuliwa haraka tena. Vilevile kiungo Jude Bellingham anakuwa Mwingereza wa kwanza kushinda tuzo ya mchezaji bora katika ligi kuu La Liga nchini Hispania msimu huu ulioisha hivi karibuni wa 2023-24, akifanya hivyo katika msimu wake wa kwanza kwenye ligi kuu hiyo akiwa na miamba Real Madrid. Pongezi kubwa kwake bwana mdogo huyo. Na beki Ben Chilwell sasa amefundishwa na makocha 7 tofauti na kucheza na wachezaji wenzake wapya 32 katika kipindi cha miaka 4 akiwa na Chelsea. Na Marcus Rashford amechukua likizo ya kuwa nje ya mitandao ya kijamii ili kuituliza akili yake.
Baada ya kupitia msimu mgumu sana na Mashetani Wekundu. Vilevile vigogo Bayern Munich wamemteua Vincent Kompany kuwa kocha wao mkuu mpya licha ya kushuka daraja na klabu ya Burnley iliyokuwa ikishiriki ligi kuu Premier League, lakini maisha yamempa fursa nyingine. Sio kila mshindwa hana uwezo, sometimes mazingira na waliokuwa wakimzunguka yanaweza athiri uwezo binafsi. Na klabu ya Leeds inakuwa timu ya kwanza ya ligi daraja la kwanza karne hii ya 21 kumaliza na pointi zaidi ya 90 na kushindwa kupanda ligi kuu Premier League. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger. Hadi wakati mwingine, asanteni.